Ni vita jamani babangu. Ni vile tu najali kuhusu wewe mume wangu.
Hebu nitolee ukichaa wako hapa. Umetumwa au?
Baba Karobo yupo sahihi, tena inabidi ahakikishe kabisa huyu mwanamke anakuwa hana mazoea na yeye kabisa, kwa sababu huyu Sonia ni miongoni mwa wanawake wale ambao wenye tamaa sana. Yaani hapa anamaanisha kwamba ukiwa nacho ndipo anapokuthamini, lakini pale kinapoondoka basi anakuwa hana thamani au haoni thamani yako juu yako. Kwa hivyo huu ni miongoni tu mwanadamu ambao au wanawake ambao tunaishi nao mtaani na tunaishi nao na familia mbalimbali. Bila shaka huenda unawafahamu. Tabia zao ni kwamba unakuwa na thamani pale ambapo unapokuwa nacho, lakini ambapo hauna basi anakuwa na roho mbaya kabisa, yani hakuoni kabisa wa muhimu. Kama ni miongoni mwa watu ambao wamefuatilia tamthilia hii mwanzoni kabisa kwa mateso ambao alimfanyia Baba Karobo, bila shaka lazima uweze kuungana na mimi kwamba kuweza kumkemea kabisa huyu mwanamke aweze kukaa mbali kabisa na Baba Karobo. Basi nikualike moja kwa moja nikwambie tu kwamba hapa ni sehemu pekee ambayo unapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia matukio kadhaa, lakini pia nikichukua nafasi ya kuweza kufahamisha juu ya matukio ambayo yajayo. Basi nikuombe kitu kimoja tu, hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukienjoy, ni hakikisha unabonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii. Basi moja kwa moja, hii ni Binti Yangu, moja kati ya tamthilia ambayo inazidi kufanya vizuri kabisa kama nilivyokujuza. Kama ni miongoni mwa watu ambao unaipenda, basi hakikisha unaonyesha upendo wako na support kubwa kwa kubonyeza neno subscribe tu, basi hapo utakuwa umefanya jambo la maana kabisa hapa kwenye channel hii, ambapo utapata nafasi ya kuweza kutazama tukio kadhaa. Sasa kabla tujazungumzia mengi katika hatua iliyopita, na mimi kabla sijakujuza atakaojiri, bila shaka tumeweza kuona matukio mengi kabisa. Lakini kabla sijakufahamisha ni kipi kitakachojiri, yani kipi ambacho atamfanyia huyu mwanamke hapo baada ya kukutana naye hapo, ambapo hapo ni kama amembahatisha tu, kama bahati tu, lakini ilikuwa haipo nia kabisa ya kuweza kukutana. Tukiachana hapo, nitakufahamisha tuanzie pale ambapo Baba Karobo alikuwa anaona kwamba kupokea hizo mali na kuwa mmiliki wa zile mali, aliona kama kidogo haipo sawa, ndio maana alikuwa anajaribu kukataa, lakini alikuwa anataka kutengeneza picha fulani ili kusudi aonekane kama sio mtu mwenye tamaa sana na mali za Mdoli. Ndio maana hakutaka kabisa kuweza kuingilia maamuzi ya Mdoli. Kwa hivyo hilo ndio lengo kubwa. Lakini pia kitu kingine ni kwamba tukija katika sini nzima ya Rufa pamoja na huyu mwanadada ambaye ni Kizibo, ama hakika hii ipo, kuna wadada ambao wanafanywa hivyo, wanapewa mimba lakini wanakimbiwa, na wakienda sababu ni zile zile tu kwamba ambazo alizitoa hata Kapteni Madevu kwamba ni alikuwa amepata tu mizuka, alikuwa anasema kwamba amepata tu mizuka basi ikatokea ndio hivyo. Kwa hivyo ukijaribu kutazama uhalisia ni kwamba ndio hivyo ilivyo. Kwa hivyo kitu alichokutana nacho Kizibo, na yeye pia anahitajika kuweza kulaumiwa. Kwa nini alikubali kirahisi rahisi vile, ambapo kama hakika hapa kwa wadada ambao wanaelewa kabisa, basi ni lazima aidha amuoe ndio afanye hicho kitu. Lakini kama mtu mwenye uzoefu na haya mambo, lazima ajue kwamba litakuja kutokea jambo, na hakika ameweza kufanya uzembe, ameweza kupata ujauzito. Sasa hiyo mimba ataipeleka wapi? Na je, itakuwaje? Ni kitu ambacho tuna imani kuweza kujua maisha yatakuwaje. Hakika hii ni moja kati ya tamthilia ambayo ni nzuri na inazidi kupamba moto huku ikipendwa zaidi, ikiwa ni miongoni mwa tamthilia ambayo hakika utaifurahia. Endelea kuenjoy kama ni miongoni mwa watu ambao umeifuatilia mwanzo hadi mwisho. Sasa hivi tupo katika hatua ya 70 na kitu, moja kati ya tamthilia nzuri sana ambayo inazidi kufanya vizuri. Sasa tukiendelea zaidi, hasa katika upande wa kitu ambacho kimeumiza sana watu wengi ni katika upande wa Mr. Lasa. Je, Mr. Lasa amepata ajali kweli au ndio ile ilikuwa ni plani? Mimi nakuibia siri. Kama uliwasikiliza kwa makini sana, waliongea kwa na kusema kwamba jamaa alisema atapita pale, basi hicho ndicho kitu ambacho kilikuwa kinatengenezwa. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba kama alikuwa anaenda kuchukua pete, sasa imekuwaje kuwaje? Lakini je, ni kweli alienda kuchukua pete? Lakini pia ukiachana na hiyo pete kweli, kuna chote uhalisia wote ule ambao upo kuhusiana na kile kinachoendelea, kwa sababu hapa huyu ambaye ni Mr. Kiongozi Patronize alikuwa hafahamu kabisa kuhusiana na kwamba huu ni shemeji yake na aliweza kufichwa. Lakini kama ni kweli anaenda kuchukua pete, Hii itakuwa ni hatari zaidi, lakini ukweli ni kwamba hii ilikuwa ni moja kati ya mpango ambao umeweza kupangwa. Kwa hivyo tutazidi kutazama na kuenjoy zaidi juu ya kile kinachoendelea, lakini ndio hivyo kama taarifa zilivyotolewa. Basi kama nilivyokujuza, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Kama ulivyosikia vijana wanasherehekea wimbo wao. Huo wimbo unapatikana YouTube, uliosikiliza ni wa nyimbo ambayo imetolewa na Baba Juani, aliimba Patronize. Hiyo nyimbo inapatikana kwa channel ya Baba Juani hapo, ambao ilikuwa ni nyimbo ambao waliimba wakiwa na shukuru sana kwa kuweza kufikisha subscribers milioni 1, ndio waliokuwa naimba. Sasa tukiendelea zaidi ni kwamba mambo ni moto ama hakika hatujajua kweli kuhusiana na Remi, bado kuna vitu vingi ambavyo tunatamani tuweza kuvijua, hasa kwa upande wa Captain Madevu ambaye yuko na mpango na plani za kuweza kuhakikisha anafanya maajabu kuweza kuhakikisha Remi amwache salama. Hilo linakwenda kutokea katika hatua inayofuata. Lakini pia tuje sasa katika upande wa Baba Karobo, ambapo Baba Karobo ambaye ni Baba Juani mwenyewe, tuliweza kumuona alikuwa anafanya zake mazoezi kama kawaida, lakini akaona ni vema aweze kupumzika. Alikuwa sio muda wa kupumzika, ila alikuwa anahitaji afunge viatu kidogo, lakini alivyokuwa akifunga viatu, basi bahati mbaya au nzuri akatokea pale ambaye ni Sonia, akana mshika mkono na nini hivyo. Kwa hivyo hii ilikuwa ni moja kati ya chance ambayo ipo hivyo, lakini kitu cha msingi ni kwamba tayari Sonia amejua mitaa ambayo anapatikana huyu Baba Karobo. Hapo ni kazi kweli kweli, lakini sio kwamba hapafahamu. Tunakumbuka kabisa alikuja hapo kipindi kile kwenye happy birthday alikuja, lakini inakuwa ni vigumu sana, kwa hivyo anakuwa anabahatisha bahatisha, lakini pia hasa kipindi anapeleka dawa alipafahamu. Sasa yule ambaye ni yule mwanadada ambaye anafahamika kama Kisuzio, yeye pia ameamua kumtumia huyu ili kusudi aweze kupajua alipo Baba Karobo. Lakini yote kwa yote nikwambie tu kwamba bado tunasubiria vitu vichache, hasa kwa upande wa mwamba yule ambaye ni Kizito, hatujui ipoje. Lakini pia kitu kingine ni kwamba Kisuzio anamtaka Baba Karobo, Mama Karobo ndio hivyo tena anang'ang'aniza, lakini mwisho wa siku anatukanwa na nini, mwisho wa siku inakuwa ni shida kidogo. Lakini pia kitu kingine kinachokuja hapo sasa katika hii scene ni kwamba huyu ambaye ni Mama Karobo atataka amwambie kwamba huyu yule mwanamke ana mwanaume mwingine, kwamba yule ambaye ni yule mdoli kwamba ana mwanamume mwingine. Kumbuka aliweza kupewa fake news na ule Kisuzio ili aweze kumchota. Kwa hivyo atazitumia hizo news ili kusudi kuweza kuongea na Baba Karobo kwamba yule ana mwanaume mwingine, kitu ambacho kitamfanya Baba Karobo apate wasiwasi mkubwa, lakini mwisho wa siku hizo zote mbinu hazitagonga mwamba. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Namna alivyodondoka mdoli, amedondoka vibaya sana, lakini pia ukizingatia sehemu alipodondokea ni kwenye vigae.
Sehemu pekee ambapo ukijaribu kutazama maumivu lazima wa makali, hasa katika ubongo wa nyuma. Hii inaleta shida kubwa sana kiasi kwamba huenda tukampoteza mdoli. Na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao umeumizwa na kitu hicho. Nikwambie tu kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Lakini pia kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, umekuwa na hii tamthilia mwanzo hadi hivi sasa ilipo na unaelewa vizuri kabisa, ni kuombe usisite, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kwa sababu hapa ni sehemu pekee ambapo nitakufahamisha ukweli wa mambo yote kuhusiana na kile kinachoendelea, hasa kukufahamisha kwamba je, Mdoli atafariki kweli au itakuwaje? Kumbuka kwa sasa kuna vita kubwa sana, kwa sababu huyu ambaye ni mamake na Joani na yeye anataka aweze kuishi na baba Karobo. Ametokea kumpenda, anataka sasa, huu ni wakati ambao aliokuwa anausubiri walau waweze kuishi naye. Lakini pia kumbuka Kisuzio naye anataka aweze kuishi na baba Karobo, lakini pia mama Karobo mwenyewe anataka pia aweze kurudiana. Kwa hivyo baba Karobo ana kazi kubwa sana, hasa ukilinganisha kwa upande wa Mdoli na hali aliyopitia, kiukweli ni shida kubwa sana. Basi nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha niweze kukualika. Nikwambie tu kwamba hapa nakwenda kufahamisha juu ya yale yote ambao yanakwenda kutokea, hasa kwa upande wa namna jinsi itakavyokuwa. Basi tukianza moja kwa moja katika upande wa scenes zilizojitokeza katika movie hii. Kwanza kabisa kuna tukio ambalo limeweza kuwafurahisha watu wengi sana, na imani kubwa hata wewe pia ni miongoni mwa watu ambao umefurahishwa na alichokifanya Mr. Madevu, kwa sababu kamkomesha kweli kweli huyu mwanadada, zaidi ya kumkomesha, kwa sababu ana tamaa nyingi sana za kuolewa. Anataka aolewe na watu wenye mali. Kwa hivyo hapo Captain Madevu, Mr. Madevu Hansi mwenyewe ameweza kumkomesha sana, kwa sababu alijua na kimbelembele chake, labda akija hapo ndoa ipo, wazazi wanakuja wamekubali. Hakumbuki kwamba wazazi walikataa kabisa kipindi kile, kitu ambacho hajiulizi hata akilini. Kwa hivyo moja kwa moja na kiuhalisia ni kwamba hapo Captain Madevu kamkomesha. Lakini huyo ambaye ni Mama Karobo Sonia ameweza kuahidi kwamba atakuja kufanya jambo, atakuja kulipiza kisasi kumkomesha. Hakutaka kufanya vitu vingi sana kwa sababu ndo hivyo ilikuwa ishaisha. Kwa hivyo akaona ni vema aende. Kwa upande wako ni kipi ambacho unakiona kwamba Mr. Madevu amefanya kitu sahihi au amemkosea sana huyu ambaye ni Sonia? Amemkosea au amemkomesha? Basi dondosha maoni yako. Lakini kitu kizuri ni kwamba kamwambia ukweli kwamba ilikuwa ni upwiru, na endapo kama angemtafuta akamwambia kwamba ana upwiru basi angeweza kukataa, lakini kwa mbinu hiyo ameweza kumkamata kweli kweli huyu ambaye ni Sonia. Sasa je, ni kipi kitakachotokea hapo? Ni vita gani ambayo inakwenda kutokea? Tulifahamu kwamba labda lengo lake ni warudiane na kusudi aweze kumpata kiurahisi Mdoli, lakini haikuwa hivyo. Alichokuwa anakitaka yeye ni atimize haja zake kisha asepe, kisha amfukuze kama ulivyoona. Na imani kubwa huenda ukawa umefurahia au umechukizwa. Niambie hapo kwenye comment kwa upande wako, je, hivipi hili bato liweze kuendelea au atakomeshwaje tena? Kwamba Sonia atamkomeshaje? Hatujui hapo, lakini nitakufahamisha. Kubwa cha msingi, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Moja kati ya tukio lingine kabisa ni tukio zima ambao tumeweza kuliona la matokeo kutoka kwa daktari ambao walienda kupima DNA. Vipimo vimeonyeshwa kwamba asilimia 99.9 mtoto huyu ni mtoto wa Baba Joan. Sasa kuna vitu vya kunoti pale. Kitu kikubwa ni pale ambapo baada ya kusikia hizo taarifa mamake na Joan alifurahi sana. Kwa nini afurahi? Alifurahi kwa sababu na yeye aliona ni kama nafasi fulani hivi ambayo itamfanya aweze kuwa na muda wa kuweza kuongea na Baba Joan, kupata muda wa kumkumbatia, kufanya vitu vingi sana, kwa sababu na yeye lengo lake aweze kumpata Baba Joan waweze kuishi pamoja. Tukiendelea zaidi nitakufahamisha hadi itakapojiri. Moja kati ya tukio kingine kakubwa sana ambako kama yaleta hisia kubwa ni kwa upande wa Lufa. Hili tukio ilikuwa ni lazima liweze kutokea tu, na Lufa hakujua kama wa mtaa yupo, lakini watakuja kukutana hivi kweupe, watakuja kukutana. Lakini hii ni advertisement, lakini watakuja kukutana katika hatua itakayofuata ambapo Lufa atakuwa hana namna kwa sababu atakuwa ni yeye kabisa. Sasa kuna kitu cha kujifunza hapo moja kwa moja. Tumeweza kumuona hapo Kisoda. Tumeweza kumuona hapo Kizibo akisema kwamba akili yake kwamba yeye ni mdogo lakini amechanganyikiwa. Ukweli ni kwamba yule alikuwa ni Lufa, ni yeye. Kwa hivyo Yuko sahihi, shida ni kwamba hataki kujiamini kwa sababu tu anamwamini sana Rufa, kitu ambacho kitamfanya kimlambe kabisa. Sasa hapo tutakufahamisha tukio linalofuata, anakwenda kukutana face to face pamoja na Rufa pamoja na huyo ambaye ni Kizibu. Sasa tukiachana hayo moja kwa moja tumeweza kuona tukio lingine la Mr. Lasa pamoja na Karo, ambapo kwa sasa wanaendeleza mapenzi yao na wanajaribu kumshauri vitu fulani. Kwa hivyo hicho kitu kinaweza kumfanya, kwa ushauri aliotoa Karo kinaweza kumfanya akaonekana kama mke bora. Kwa hivyo kuna vitu vya kuzingatia hapa ambavyo ni vya muhimu sana. Sasa tukiachana hayo ni kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanakuja kutokea hasa kwa Mr. Lemi, kwa dada Lemi, samahani, dada Lemi ambaye yeye anatarajia kuweza kuja hapo sasa rasmi kurudi, kwa sababu ataona Mr. Lasa hamfati, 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 atakuja aje? Sasa atakapokuja ndipo atakapokutana na huu mdada. Hapo ndipo itakapokuwa kizaazaa. Hii tutakutana nayo katika hatua inayofuata ambayo itapostiwa hivi punde tu baada ya kuwa umetujuza maoni yako kwa upande wako, lakini pia kama unatamani iweze kupostiwa mapema kabisa, ambapo ilishawekwa wazi kwamba inapostiwa tamthilia hii siku ya kwanza movie ikitoka, ikipostiwa leo, kesho itapostiwa, kesho itakayofuata itapostiwa. Hii maana yake ni kwamba itakuwa inapostiwa baada ya siku moja na nusu. Siku moja na nusu ndipo itakapokuwa inapostiwa baada ya masaa 24, alafu baada ya masaa 12 pia hapo pia itakuwa inapostiwa movie hii. Lakini kwa uchambuzi ni siku moja ambapo tunaposti kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo machache hasa yaliyojiri katika tamthilia hii. Basi na imani kubwa huenda ukaona enjoy kabisa juu ya kile ambacho kinaendelea. Kama nilivyokujuza, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Tukio la mwisho kabisa lilikuwa ni tukio la Mr. Fashion, ambapo kiukweli na uhalisia ukijaribu kutazama yale matukio ni kwamba huyu ambaye ni Nasra kagundua kwamba huyu Fashion kiukweli hampendi kabisa huyu mtoto, na alivyokuwa anamharakisha hasa kwa upande wa kutokuoga na nini. Hii imemaanisha kwamba anataka vitu viende faster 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 kwelikweli, kwa sababu hataki huyu mtoto aweze kuwa hapo. Hii inaweza ikaleta shida sana kwa mbeleni, ikaleta shida kubwa sana kwa sababu inamuumiza sana Fashion na anaona kwamba huyo mtoto sio kabisa. Kitu kingine tuweze kumaliza ni kwa upande walipokuwa wakicheza hapa, wakicheza kati ya huyu ambaye ni Baba Karobo pamoja na huyu binti. Wakati wanacheza, ukija kutazama pale ni kwamba kuna vitu vya ashiria fulani ambavyo vilionyesha kama vile sasa ni muda wa utani. Kwa hivyo mimi naamini au nikufahamishe tu moja kwa moja kwamba huyu ambaye ni Mdoli yuko salama. Yuko salama kabisa na mambo yatakuwa fresh kabisa, atakuwa poa kabisa. Basi tukutane katika hatua inayofuata. Hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unaonyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe. Asante kwa kuwa na mimi. Namna alivyodondoka Mdoli, amedondoka vibaya sana, lakini pia ukizingatia sehemu alipodondokea ni kwenye vigae, sehemu pekee ambapo ukijaribu kutazama maumivu lazima wa makali, hasa katika ubongo wa nyuma. Hii inaleta shida kubwa sana kiasi kwamba huenda tukampoteza Mdoli. Na imani kubwa huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao umeumizwa na kitu hicho. Nikwambie tu kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao ni mara yako ya kwanza kufika hapa, hii ni Bongo Movie Network, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Lakini pia kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, umekuwa na hii tamthilia mwanzo hadi hivi sasa ilipo na unaelewa vizuri kabisa, ni kuombe usisite, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kwa sababu hapa ni sehemu pekee ambapo tutakufahamisha ukweli wa mambo yote kuhusiana na kile kinachoendelea, hasa kukufahamisha kwamba je, Mdoli atafariki kweli au itakuwaje? Kumbuka kwa sasa kuna vita kubwa sana, kwa sababu huyu ambaye ni mamake na Joani na yeye anataka aweze kuishi na Baba Karobo. Ametokea kumpenda, anataka sasa, huu ni wakati ambao aliokuwa anausubiri walau waweze kuishi naye. Lakini pia kumbuka Kisuzio naye anataka aweze kuishi na Baba Karobo, lakini pia Mama Karobo mwenyewe anataka pia aweze kurudiana. Kwa hivyo Baba Karobo ana kazi kubwa sana, hasa ukilinganisha kwa upande wa Mdoli na hali aliyopitia, kiukweli Ni shida kubwa sana. Basi nikwambie tu kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha niweze kukualika. Nikwambie tu kwamba hapa nakwenda kufahamisha juu ya yale yote ambao yanakwenda kutokea, hasa kwa upande wa namna jinsi itakavyokuwa. Basi tukianza moja kwa moja katika upande wa sini zilizojitokeza katika movie hii. Kwanza kabisa kuna tukio ambalo limeweza kuwafurahisha watu wengi sana, na imani kubwa hata wewe pia ni miongoni mwa watu ambao umefurahishwa na alichokifanya Mr. Madevu, kwa sababu kamkomesha kweli kweli huyu mwanadada, zaidi ya kumkomesha, kwa sababu ana tamaa nyingi sana za kuolewa. Anataka aolewe na watu wenye mali. Kwa hivyo hapo Captain Madevu, Mr. Madevu Hansi mwenyewe ameweza kumkomesha sana, kwa sababu alijua na kimbelembele chake labda akija hapo ndoa ipo, wazazi wanakuja wamekubali. Hakumbuki kwamba wazazi walikataa kabisa kipindi kile, kitu ambacho hajiulizi hata akilini. Kwa hivyo moja kwa moja na kiuhalisia ni kwamba hapo Captain Madevu kamkomesha. Lakini huyo ambaye ni Makalobo Sonia ameweza kuahidi kwamba atakuja kufanya jambo, atakuja kulipiza kisasi kumkomesha. Hakutaka kufanya vitu vingi sana kwa sababu ndo hivyo ilikuwa ishaisha. Kwa hivyo akaona ni vema aende. Kwa upande wako ni kipi ambacho unakiona kwamba Mr. Madevu amefanya kitu sahihi au amemkosea sana huyu ambaye ni Sonia? Amemkosea au amemkomesha? Basi dondosha maoni yako. Lakini kitu kizuri ni kwamba kamwambia ukweli kwamba ilikuwa ni upwiru, na endapo kama angemtafuta akamwambia kwamba ana upwiru basi angeweza kukataa, lakini kwa mbinu hiyo ameweza kumkamata kweli kweli huyo ambaye ni Sonia. Sasa je, ni kipi kitakachotokea hapo? Ni vita gani ambayo inakwenda kutokea? Tulifahamu kwamba labda lengo lake ni warudiane na kusudi aweze kumpata kiurahisi mdoli, lakini haikuwa hivyo. Alichokuwa anakitaka yeye ni atimize haja zake kisha asepe, kisha amfukuze kama ulivyoona. Na imani kubwa huenda ukawa umefurahia au umechukizwa. Niambie hapo kwenye comment kwa upande wako, je, hivipi hili bato liweze kuendelea au atakomeshwaje tena? Kwamba Sonia atamkomeshaje? Hatujui hapo, lakini nitakufahamisha. Kubwa cha msingi, hakikisha unabonyeza neno subscribe. Moja kati ya tukio lingine kabisa ni tukio zima ambalo tumeweza kuliona la matokeo kutoka kwa daktari ambao walienda kupima DNA. Vipimo vimeonyeshwa kwamba asilimia 99.9 mtoto huyu ni mtoto wa Baba Joan. Sasa kuna vitu vya kunoti pale. Kitu kikubwa ni pale ambapo baada ya kusikia hizo taarifa mamake na Joan alifurahi sana. Kwa nini afurahi? Alifurahi kwa sababu na yeye aliona ni kama nafasi fulani hivi ambayo itamfanya